Hapa ni katika ukumbi wa hoteli ya Pacifico mjini Yokohama katika jiji la Tokyo, ambako mkutano wa saba wa TICAD umefanyika na masuala ya kibiashara kati ya mataifa ya Afrika na Japan ni miongoni mwa ajenda kuu za mkutano huo.
本からアフリカへの民間投資が。
Mwenyeji wa mkutano huu ni Waziri Mkuu Shinzo Abe, ambaye katika hotuba yake ya ufunguzi amesema katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita uwekezaji uliofanywa barani Afrika na wawekezaji binafsi wa Japan umefikia dola za Marekani bilioni 20. Amesisitiza kuwa uwekezaji huo utazidi kuongezeka kutokana na Wajapan kuwa na thamani ya kuwekeza miradi yenye manufaa barani Afrika katika maeneo ya miundombinu, sayansi, teknolojia na ufumbuzi. Miongoni mwa wanaoshiriki mkutano huu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye amezungumzia umuhimu wa teknolojia katika ujenzi wa uchumi wa viwanda kwa Tanzania.
Wametoa fursa kwa nchi zote za Afrika sasa kujiandaa katika kuandaa maandiko mbalimbali ili kujipatia kupata fedha za kuendesha miradi mbalimbali ya kimkakati kwenye nchi zao. Kwa nchi za Afrika nazo zimetoa michango yao na sisi Tanzania tumetoa mchango wetu kwa kueleza kwamba mkakati wa serikali yetu ni kuendeleza viwanda. Mkakati wa viwanda unatokana na uzalishaji wa rasilimali mbalimbali kama malighafi kwenye kilimo, lakini pia tunahitaji malighafi za madini, mali asili, na tunahitaji pia kuwa na miundombinu wezeshi ya kujenga msingi wa kujenga uchumi huo.
Mkutano wa TICAD kwa mara ya kwanza ulifanyika jijini Tokyo mwaka 1993 ikiwa ni mpango wa Japan kuchochea maendeleo kwa nchi za Afrika na kuandaliwa kwa pamoja na Japan, mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNDP, Benki ya Dunia na Tume ya Umoja wa Afrika. Mkutano huu umekuwa ukijadili namna bora ya ushirikiano wa kimaendeleo na kibiashara kati ya Afrika na Japan. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameambatana na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi na viongozi mbalimbali kutoka Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.